WhatsApp yako kama unayo, utaona pale juu kabisa panasema kuna ujumbe unakuhakikishia usalama wako wa mazungumzo yako, unasema message and calls are end to end encrypted, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kusoma au kusikiza jumbe zako. Lakini serikali inasema kwamba inaingia mpaka kwenye WhatsApp kuhakikisha kwamba wanaotumia mitandao hiyo kwa ajili ya kueneza chuki wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amewaonya wale wote ambao watatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kueneza chuki kwamba chuma chao kimotoni.
Who heavy users of WhatsApp. Of course, the government has got every mechanism. So even if you're able to erase it, we have got every mechanism to be able to find you. We have got, I mean, there's nothing that is impossible in government. Let me tell you. Even hackers, we get them. A right must also have a responsibility. So when you have a right to share certain videos, you must also ask yourself, what is the message in this video? Is it a message that can injure the country, can injure the reputation of someone, can cause some division?
Right now, I'm sure you are aware about the forensic lab at the DCI headquarters, which has very great capabilities and good capacity to do that. It will be launched sometimes maybe in the future. And we are also, through the multi-agency framework, we coordinate very well with the Communication Authority of Kenya and other partners. So yes, this is an area we can police very well.